Bamingi wanasema kemera kuya hapa lakini akamata si jeto nini. Ah, ikamata jeto. Ndio jeto yani unatenda Bulaya, unatafuta jeto anze tafuta njia ya kwenda Bulaya.
Manjia ya Marekani. Papa G.
Ah ah. Hapana.
Akae hapa kwanza akae tuzungumze.
Producer wangu.
Watazamaji wa Ga Power TV, huyu hapa ambaye yupo katikati anaitwa Wex.
Ndo mzee wa mangoma zote huyu. Oh, BELAMI alitoka, hii ndo mwamba hii.
Ye kabisa ndio.
Oh, ile manyeshi manini.
Yeye.
Ni yani.
Hit song zote za hawa jamaa ndio nitengeneza. Kuna zile zingine wa Marekani niseme kuko bote na bote kama bote na bote, Bongo na bote, Auto Music, Bin Jasin nimetumika naye, Benemboka nimetumika kazi za mingi sana tu. Za mingi sana kweli.
Kulikuwa na ka chemistry fulani hivi ambako mlikuwa mkikafanya mkikutanaga kwenye manyimbo nyimbo zenu hizi. Lakini kwa hapa katikati ni kama hatujawaona. Mimi sijakuona unafanya kazi na Bernard au Sadi Baba. Labda kuna kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa kama kinawaweka mbali fulani?
Kwa siku hizi au unajua kwa siku hizi niseme juu ya maharakati, kila mtu anajikuta iko mbia mingi sana tofauti na zamani. Kila mtu anajikuta iko mbia tro kuchanganya na vya vita sasa ndio usiseme. Bituwe bituache.
Ni kwamba watu wanahoji sana. Wanauliza kwamba kuna tuzo kama alipewaga BELAMI, lakini mwisho wa siku ilikuja kutokea akaipata kama imevunjika. Hii labda unaizungumziaje kwa machache kwenye kuielewesha?
Da, ese kiukweli tunzo hiyo aliipata. Sasa kipindi kile mimi naenda kuipokea hiyo tunzo kwa niaba yake, kuna watu walikuja ni ile kunikumbatia. Sasa ule kunikumbatia ni kama vile furaha fulani. Sasa hiyo tunzo ikawa imedondoka ikavunjika.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mtazamaji, hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachenski Vuruge. Leo ni siku nyingine tena nipo na Jackson wa kizazi kipya, lakini pia yupo na ndugu yake hapo ambao unamuona mbele ya screen ya kamera zetu, of course ni BELAMI Muka. Wamekutana kwa nafasi nyingine, nafikiri itakuwa ni takriban kama miezi hivi kibao tu atakuwa hajakutana. So tunajaribu kuzungumza, tunazungumzia mziki, tunazungumzia maisha na haso kwa ujumla. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Usalama hupo?
Fresh nyi.
Ndio tumeanza hivyo.
Yaani chezi wa.
Sawa bana, misha vipi kwanza jumla jumla?
Mishe zinaenda.
Kawa.
Sure.
Kazi zinaenda.
Kama kawa.
Sasa hivi labda tupo kwenye kipindi gani labda kuhusiana labda na masuala ya kazi, tukisema labda tuzungumzie kazi. Tupo kwenye episode ya ngapi ya movie au tupo kwenye movie gani hivi kwa kuwatambulisha watazamaji wapi?
Okay, ni kweli kwenye Happy tupo kwenye episode ya kwanza kwa sababu bado kuna mchakato kidogo ambao unatakiwa uwekwe sawa ili tuingie kwenye EP ya pili. Kwa hiyo tupo kwenye EP ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Jackson. Yeah.
Kwa nini Jackson kwanza?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, maana title tulivyokuwa tunafanya utunzi ikabidi tuweke title hiyo. Kwa hiyo sidhani kama ina comment sana hiyo, kwa sababu kwanza Jackson ndo kabeba movie. Kwa hiyo ndo ikaja kuonekana, kwa hiyo kwa sababu Jackson kabeba movie na iitwe hivyo hivyo Jackson.
Lakini pia tukisema labda tunaiweka kuwa kama Jackson, labda pengine kwenye kuzidi kuheshimisha jina lenyewe au inakuwaje?
Mimi siwezi kujua hivyo maana waandaaji walikuwepo ni wengi, sio mimi peke yangu. Kwa hiyo tulikuwa crew nzima. Kwa hiyo crew ilifikiria ikaona acha iwe hivyo.
Sawa bana, lakini pia movie yetu inaweza ikawa kama inachukua vipande kama vingapi, na sasa hivi labda tumeshaingia location kwenye kushuti kama vipande vingapi mpaka sasa?
Kusema kweli sasa hivi tuna vipande takribani 7 ambavyo vipo. Kwa hiyo hivyo ndo vipo tayari kabisa, ni muda wote hivyo vipande vinaweza vikafanyaje vikaenda kwenye YouTube. Yeah.
Sawa sawa. Kabla kuzungumzia masuala mengine, nafikiri tuna mgeni ambaye ni BELAMI Muka. Kidogo labda tumzungumzie kwanza kwa machache. Unajisikiaje kukutana naye tena kwa siku ya leo, lakini pia kwenye mazingira ambayo ni tofauti na home kule Kongo, na mna takriban kama muda gani vya mjakutana?
Kwanza nashukuru sana Mungu kumuona kwa sababu alimwezesha ili kuweza kufika hapa, sio jambo rahisi. Unajua kutoka kule hadi huku lazima mtu unakutana na mitikasi mingi sana njiani, na ukizingatia njia zetu hizi ni tofauti na kule nyumbani. Kwa hiyo kule kidogo watu tunaeleweka sana. Kwa hiyo nimshukuru Mungu amefika salama, lakini niseme kwamba hatuna muda mrefu sana. Nafikiri ni mwaka huu Ni mwaka huu hivi ambao tulikutana tena Burundi, miezi tu hii ambayo yani ni miezi tu, sijui inaweza ikawa ni miezi miwili, miwili au mitatu hivi. Kati ya miwili ni mitatu, ni miezi mitatu.
Mitatu
Kwa sababu ilikuwa mwezi wa 12 na hisi ndo tulikuwa sio mwaka huu. Ni mwisho mwisho wa hiyo mwaka ambao uliopita.
Sawa, lakini pia BELAMI, ningetamani nikusikilize kwa machache, labda kwa upande wake unalizungumziaje labda ili swala la kukutana na Jackson?
Swala la kukutana naye ni furaha cha kwanza, kwa sababu nilijua nitakutana naye tu kwa sababu ni familia. Na singekosa kukutana naye kwa sababu ni my brother, tushagafanya kazi nyingi sana. Yaani mimi naye ni familia tuseme, na nilifurahi kukutana naye tena.
Lakini pia ni moja kati ya wale watu ambao kwa upande wako kwenye orodha ya watu ambao umewahi kufanya nao kazi, yeye pia yumo. Na huku umekuja kikazi zaidi. Tutegemee labda kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kati yenu nyinyi wawili au kama kazi mfano.
Kikuwa mtajua kwa sababu mimi naye hatukwagi na limit ya kutumika. Yeye akisema tutumike inakuwa ni chapu tu tunatumika kwa sababu hatukwagi na zuiana kutumika makazi. Kwa sababu tushakasaidiana vya mingi hata na tofauti ya vya muziki. Donc sasa nakwambia ni familia, donc familia ikwagi ni kazi sio kazi.
Ukimzungumzia BELAMI lazima kidogo uangalie upande wa pili, unamuona kama Bernard, lakini pia unamuona Jackson wa kizazi kipya na Sadi Baba. Kulikuwa na ka chemistry fulani hivi ambako mlikuwa mkikafanya, mkikutanaga kwenye manyimbo nyimbo zenu hizi. Lakini kwa hapa katikati ni kama hatujawaona. Mimi sijakuona unafanya kazi na Bernard au Sadi Baba. Labda kuna kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa kama kinawaweka mbali fulani.
Kwa siku hizi au unajua kwa siku hizi una niseme juu ya maharakati, kila mtu yuko anajikuta yuko mbia mingi sana tofauti na zamani. Kila mtu anajikuta yuko mbia trop kuchanganya na vya vita, sasa ndio usiseme. Bituwe bituache.
Lakini uhalisia mshagawahi angalau kufikiria, kwa sababu hiki ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kufikiria labda pengine mkikutana kama watu nne, mtu nne, BELAMI, Sadi Baba, Jackson wa kizazi kipya na Bernard, hamjawahi kufikiria labda pengine mnaweza mkafanya kitu ambacho kinaweza kikaja kuwa kama bomu kwa Wabembe?
Tushagawahi kufikiria sema hatujawahi sasa kukutana ile ya pamoja. Unakutaka tukikuwa mfano watatu mmoja hatakuwa. Tukikutana wawili wengine hivyo tu. Kila mtu anajikuta yuko mbiake.
Na hata hivyo pia kuna muda tukikutana unakuta
Sio masuala ya studio.
si tumekutana kwa ajili ya kazi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ilikuwepo sana. Tunaweza tukakutana sisi wote wanne lakini tunaenda kumsaidia mtu mmoja. Lakini kwa kukutana kwa sisi wote inakuwa ni ngumu.
Aha, ina maana hapajawahi kutokea mtu ambaye pengine anaweza akawa kama anapendekeza kwamba inabidi tufanye kitu kwa kuwa tumekutana leo hapa watu wanne, pengine mnaweza mkawa mpo studio hivyo.
Hizo idea zishakuwepo. Sema nini? Kuna kipindi ambacho sisi tunakutana sasa, yani hatuna hizo yani vibe ya muziki haipo. Tunakutana kwa ajili tu tumsaidie mtu, yani tumsaidie mtu fulani. Mfano ni ngoma ya BELAMI, ya bwana tumekutana, BELAMI anaingia location, kwa hiyo tukamsaidie, umeona? Kuna zile idea nini kumvisha, kuna wakati hapana bwana hiyo nguo sio nzuri, tafuta hii, vitu kama hivyo. Hizo idea za hivyo. Kwa hiyo tunaenda kumsaidia ili mradi video itoke vizuri. Lakini swala la kusema kwamba tumekutana na hivi tuingie studio, hiyo idea ipo, lakini bado tukikutana tunakuwa ni mambo mengine tofauti yani.
Kihistoria kunakuwa na wale watu ambao wanaweza wakawa hawana uelewa zaidi kuhusiana labda na connection ya kwenu, namna ambavyo labda pengine mnaweza mkawa mlikutanaga kwa mara ya kwanza kabisa na kuanza kujuana kwamba huyu ni BELAMI na huyu ni Jackson, sisi ni ndugu. Ilikuwaje na mnaweza mkawa mmekutana wapi kwanza kwa mara ya kwanza?
Si mara ya kwanza tumekutana huko huko nyumbani Kongo. Kwanza tulianza kukutana mtandaoni. Tukawa tumefahamiana, na baada ya kufahamiana basi kwa kuwa tulikuwa tunafanya, kila mmoja anafanya vizuri, alikuwa anafanya kitu ambacho kidogo watu walikuwa wanatuelewa, au ndugu zetu mashabiki walikuwa wanatuelewa kwa kile tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo ilitufanya tuwe na umoja sasa. Kwa hiyo tutengeneze umoja wetu, tutengeneze ule undugu wetu, ili mradi tufanye mengi makubwa zaidi na mazuri ambayo kila mmoja akiona anakubali. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tukakutana, tulikutana nyumbani tu kule Kongo Uvira. Tulivyokutana tukafahamiana vizuri, kwa hiyo ikaonekana kila mmoja sasa tufanye kazi.
Sawa, kwa kuwa na uharaka, maana sasa hivi hapa tupo studio na kuna kitu ambacho pengine anatakiwa akifanye kama mziki wa kwake. Natamani tulizungumzia hili swala kidogo kwa machache.
Kumekuwa na utani fulani hivi mtandaoni mara baada ya BELAMI kuonekana kwamba ametua hapa. Watu wakaanza kupigia mstari kwamba BELAMI naye ndo amekuja kukaa kama Jackson wa kizazi kipya na Kaluta, au hii imekuaje? Sitamani sana BELAMI alizungumzia hilo, lakini pia natamani wewe utoe kama mfano labda kipi ambacho unaweza ukawa unawaelekeza watu ambao pengine hawana uelewa.
Kwanza BELAMI hapa ni nyumbani. Na kama BELAMI hapa ni nyumbani, sio kila mmoja aliyopo nyumbani ndo anakuja kukaa nyumbani. Sisi wengine nyumbani si Kongo, lakini si tupo huku. Kwa hiyo na yeye hapa ni nyumbani, lakini hakai hapa. Ila hapa ni nyumbani maana kuna damu yake au kuna mzazi wake yupo hapa. Kwa hiyo kuja kwake kuja kukaa sio kweli. Ila amekuja kusalimia kwa sababu ni wapi? Ni nyumbani. Kwa hiyo nyumbani lazima mtu uende usalimie. Kama na mimi ninavyotokaga naenda kusalimia nyumbani. Kwa hiyo sio kuja kukaa, bali amekuja kusalimia.
Sawa, inakuwa ni kitu ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kinakufanya uelewe tofauti, au unachukulia tu poa kama watu wanazungumza kama mashabiki
Kwanza mimi mwenyewe nafurahi maana nimependa sana alichokifanya BELAMI kwa sababu ilikuwa mimi ndo nilikuwa kila mara naenda kuwaona. Umeona? Kwa hiyo kuja kwake hapa mimi kwangu nimependa maana ni kama amenigomboa fulani hivi kwa ule uzito ambao mimi nilikuwa nafanya kidogo.
kuliko kwenda kwenda kule.
Ehe, kwa hiyo nimwambie tu kwamba iwe zoezi. Sasa watu wanavyozungumza hivyo ni lugha za utani. Hizo ni lugha za utani.
Sawa sawa.
Mimi ndo nipo na nyie na tutaendelea kukaa na nyie. Kwa hiyo huyu jamaa akaja kutusalimia, atarudi.
Na atarudi.
Akitaka kukaa anakaa, maana hapa ni wapi?
Ni nyumbani.
Ni nyumbani. Kwa hiyo kaja kusalimia, atarudi.
Sawa. Sasa hivi kidogo ni kama kuna kale ka tukiangalia labda kinje nje, hakuna ule muonekano ambao tunaweza tukasema kwamba ni wa ukaribu kati ya Jackson wa kizazi kipya na Kaluta. Kipi ambacho labda pengine mnaweza mkawa mmekitengeneza labda kuweka umbali, au ndo ile ile labda kila mtu sasa hivi na mambo yake?
Yawezekana kila mmoja na mambo yake na kila mtu ana management yake. Kwa hiyo yeye anapambana yeye kama yeye, na Jackie pia anapambana Jackie kama Jackie. Kwa hiyo ni utofauti wa kazi tu.
Sawa. Moja kati ya maswali ambayo nilitamani nikuulize angalau nikikutana na wewe, kwa kuwa inamhusu pia BELAMI, ni kwamba watu wanahoji sana. Wanauliza kwamba kuna tuzo kama alipewaga yeye BELAMI, lakini mwisho wa siku ilikuja kutokea akaipata kama imevunjika. Hii labda unaizungumziaje kwa machache kwenye kuielewesha?
Da, aisee, kiukweli tunzo hiyo aliipata. Sasa kipindi kile mimi naenda kuipokea hiyo tunzo kwa niaba yake, kuna watu walikuja ni ile kunikumbatia. Sasa ule kunikumbatia ni kama vile furaha fulani. Sasa hiyo tunzo ikawa imedondoka ikavunjika. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Na sasa hivi labda tuzo yenyewe ipo wapi? Kwa upande wake yeye anaiweka au ni kama kwa kuwa imevunjika basi inabidi itupwe tu?
Sio kwamba inatupwa, ipo inatunzwa. Huwezi ukatupa tunzo, lazima itunzwe hata kama ikiwa imevunjika.
Sawa sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala ya movie kwa kumalizia. Naamini wasanii wanafanya kazi, wasanii waigizaji, lakini pia kuna zile kauli ambazo wanakuwa wanazitoa, sijui labda anaweza nikasema kwamba ni kama wanajipa ile confidence ya kuongea tu kwenye kujipa moyo, au labda wanaongea kitu ambacho kipo reality. Inasemekana kwa asilimia kubwa kwamba Mr. Pito huyu Elocho anakuja na movie ambayo pengine itakuja kupindua kwa hapa. Inadaiwa hivyo. Kwa namna ambavyo labda unaona unafanya kazi zako na mambo mengine, unahisi kwamba kuna kitu chochote ambacho labda kinaweza kikaja kama movie kwenye kuja kumpindua Jackson au?
Kwa kupindua inakuwa ni ngumu, maana Elocho kwanza ni mtoto. Kwanza ni mtoto miaka, alafu pia ni mtoto kikazi. Maana baba wa Elocho kazini ni mimi. Kwa hiyo yawezekana mtoto akaja kumzidi baba, yote inawezekana. Lakini Wangala huwa wanasema ngangata faume mwana nayati kana sekamo. Kwa hiyo hata afanyaje sidhani kama inaweza ikaja ikapindua mimi, hapana. Yeye atacheza kama yeye engo zake, na mimi nitacheza kama mimi engo zangu.
Zamani kulikuwa na kaukaribu fulani kati ya Jackson wa kizazi kipya na Joshua Promise, lakini sasa hivi kidogo ni kama kuna kaumbali, kautengano. Mmeshatengana kimya kimya au imekaa?
Si hatujatengana, sema tu labda kuna zile mishemishe zilikuwa zipo nyingi, kila mmoja na za kwake. Yeye anafanya shughuli zake na mimi nafanya za kwangu. Kwa
Hivi alivyofika humo alikucheki au?
alivyofika ndio alinicheki. Sasa nilikuwepo busy sana, nilikuwa na mambo yangu, kwa hiyo ikabidi tukashindwa hata kukutana. Kwa hiyo tulishindwa kukutana kwa sababu Nilikuwa na ubize fulani ambao nilikuwa nao.
Sawa, waambie basi watazamaji wetu kitu chochote kuhusiana na kazi zako.
Kwanza niwaambie kazi zangu zipo on kwenye channel yangu ya YouTube ya Jackson wa Kizazi Kipya. Kwa hiyo kama huja subscribe, comment, share, nenda kule na utakuta kazi mpya nzuri ambazo bado hujawahi kuziona. Acha tu nikwambie yajayo yanafurahisha.
Furahisha. BELAMI, labda kuna chochote cha kuzungumza kwa watu ambao labda wanaweza wakawa wanawatazama kwa muda huu?
Bwana, cha kusema ni pole sana juu mkambi mko baridi sana. Lakini nikwambia hapa saa hii niko natetemeka. Yaani bwana, sijui niseme haya, baridi iko mingi sana. Pole kuvenye beko hapa. Kule kwetu hata kama utaweza kuta huko baridi mia iko sawa ya hii. Hii inapitiliza sana.
Hii kope si tushaizoea. Mbona ukiangalia hivi nini kwa sikia jasho?
Maana mie hauko kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa.
Hii kope tushaizoea, mwa hii miti lazima ukue vile. Hakuna mwaya.
Ndio vile me sino vingine vyote nafurahi kwanza kukutana na ba kakaangu na barafiki wenzangu na basanii wenzangu yenye niko naongea kila saa.
Papa G. We nikimbie tu.
Nafurahi pia kwa mapokezi yao kwangu, ni kitu kenye kinanifurahisha. Pia nikazie kama ba mingi wanasema kemera kwa hapa lakini akamata si jeto nini. Ikamata jeto. Ndio jeto yani unatenda Bulaya, unatafuta jeto anze tafuta njia kwenda Bulaya.
Manjia ya Marekani. Papa G.
Hapana. Bila kusahau nilitembea na huyu rafiki yangu hapa, kaka yangu, rafiki yangu, producer wangu.
Kuya kwanza hukuonekana mwa.
Kwanza akae tuzungumze. Watazamaji wa Ga Power TV, huyu hapa ambaye yupo katikati anaitwa Wex.
Ndio mzee wa mangoma zote huyu. Oh, BELAMI alitoka, hii ndo mwamba hii.
Ye kabisa ndio.
Oh, ile manyeshi manini ni yangu.
Yeye.
Wex, tuzungumze kidogo na watazamaji. Nafikiri kwa mara kwanza kabisa wanakuona mbele ya skrini ya Ga Power TV. Kwa kujitambulisha labda tofauti na majina yako, wewe ni nani? Wex ni nani? Kicheo cheo na kazi ambazo pengine unaweza ukawa umeshazifanya ambazo pengine unaamini kwamba watu wanazitambua.
Mi ni nani? Mi ni Woxy.
Wex ndio tunafahamu hivyo, lakini pia kicheo sasa ni nani? Wex anafanya shughuli gani? Kwa kuwa tumeshakutambulisha angalau kwa machache juu juu.
Okay, mi ni Woxy Daniel, producer wa audio. Nilikuwa nafanya video mbele lakini nafanyaka audio kwa sasa. Ndio.
Umefanikiwa pia kufanya kama kazi ngapi ambazo pengine zinaweza zikawa zimeingia trends na unakubali hizo
Kazi za mingi sana.
Hizo haziwezi hesabu.
ambazo watu wanazijua jua, ukizitaja hapa angalau 3 4 watu watasema kwamba ha, kumbe ndo huyu.
Kazi nishafanya za mingi sana. Za mingi sana. Yes, nikwambie nini?
Ziko mingi.
Anyesi, sijui nyimbo za mingi sana. Kwa niseme hit song zote za hawa jamaa ndio nitengeneza. Kuna zile zingine wa Marekani niseme kuko bote na bote kama bote na bote.
Bongwana
Bongo na bote, Auto Music, Bin Justin nimetumika naye, Benemboka nimetumika kazi za mingi sana tu. Za mingi sana kweli.
Naamini kwamba unafanya kazi zako Uvira kwa 100% na naamini watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa hawana hiyo taarifa watajua kupitia wewe hapa. Kwa nini Uvira tofauti labda na sehemu zingine kama Bukavu, Baraka, Burundi, ukaamua tu kuteua pale Uvira?
Bo, nilijikuta Uvira, unajua kila kitu kinaendaka na nini? Baki kwenye wanakukubali. Baki kukubali nafasi na unaona nafasi hapa nafasi kwa sawa unatoa tu hivyo hivyo kivyo. Niseme nilijikuta mwele tere pale vile na watu tukatumika nabo kazi wakapenda kazi yangu na kazi ikaendelea kwenda. Haina maana nitoke pale na sia fikisha malengo labda fulani niko tafuta. So unajua tena.
Ndio.
Sawa, ewane, nisibakate. Mimi niko mtravai zangu na mimi naona nachelewesha watu, alafu vingine baadaye.
Haina noma. Haina noma. Wageuzie kamera huko tuzungumzie kidogo kwa machache. Sawa Wex, nafikiri na wewe unaondoka. Kama unaondoka sio mbaya, sio mbaya. Basi mimi nakaa na Wex naendelea kuzungumza naye.
Sasa wewe ndo anafanya.
Wex ndo tunaendeleza naye. Sawa, umefanya kazi na baadhi ya wasanii kutoka pale Uvira, Kongo, lakini pia tofauti na Uvira, je, kuna wasanii wengine ambao labda pengine umeshafanya nao tofauti na hao wa Marekani wakina Bin Justin na Otto Music, mfano wa Bukavu pale akina Fanderedi na wengine,
Ndio. Ndio nishakafanya nyimbo ndio Bukavu nishakatumika, Goma nishakatumika, niseme na nchi hata ya Marekani, tuseme Gabon, nani kuna jamaa mwingine tumikia jina yake T-Man William anaishi wapi huko tena? Au kufasa tazama makupedi kale kwa Arafat, sijui niseme voilà Cote d'Ivoire voilà.
Cote d'Ivoire. Sawa bana, uhalisia wa kazi zako ni producer, lakini pia kunakuwa na mtu ambaye pengine anaweza akawa kama alikuwa inspiration kwako kipindi unaanza anza, ulikuwa unamtazama au angalau labda ulikuwa unasikia nyimbo zake, anaweza akawa labda ni nani?
Producer mwanamuziki.
Producer kwanza.
Producer nilikuwa mtu alikuwa ananiinspire sana, ilikuwa Chris Beats. Yaani nilikuwa nafanya nikisikia ngoma za yule jamaa nasikia fresh sana. Ah, naweza penda kama huyu jamaa, unaona? Alikuwa kabisa mtu nilikuwa na focus sana kwa idea zake.
Wa Lubumbashi au
Ah, Chris Beats ni wa Marekani.
wa Marekani?
Yeah, Nigeria.
Ah, sawa. Nigeria, yes.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini pia pale Kongo kunakuwa na wale maproducer ambao kidogo ni kama wana majina majina hivi. Kuna jamaa fulani alipiga anaitwa Peter sijui Peter kama ndo huyo sijui ni wa Goma. Yule na yeye na Wex, labda kuna kitu gani ambacho pengine kinaweza kikawa kipo pale katikati, labda tuseme labda mfano mawasiliano, mnakuwa mnawasiliana maproducer wa kule hapo.
Kwanza niseme Peter ni nouvelle generation ndo angali nakuya. Ndio nikasema tulianza labda unajua kuanza sasa nikwambia mimi nishafanya miaka 10 production, lakini nianza sikika kusha kwa miaka 6 ndio naanza sikika sasa, unaona? Niseme Peter angali nakuya kwa ni Peter ni producteur wa Goma. Anafanya bien. Na mahusiano yenye tuko nayo mimi na yeye ni jambo jambo sana, ni sawa brother, kazi courage, uko producteur na wewe ndio unafanyaka poa, tusikie kazi yako, angalia YouTube fulani fulani, ah brother courage ya hivyo hivyo. Siku tukipata muda tutakutana. Sema tulikuwa na mpango wa kukutanana, lakini hii vita ikafanya asek tusikutanane. Yeah.
Sawa, twende straight kwenye pointi sasa, kitu ambacho pengine watu wanaweza wakawa na shauku ya kukisikiliza kutoka kwako. Umefanya kazi mbili ambazo ni kama zinataka kuendana hivi. Kidogo ni kazi ambayo iliaminika kwa kiasi kikubwa kwamba imekuja kuleta utofauti kati ya wasanii wawili, BELAMI Muka lakini pia na Sapolo Gwano. Ile kazi kwanza ilikuwaje kwanza kwenye kwanza kuzifanya kiasi kwamba zikaja kuonekana kama kidogo zinaendana kulingana labda na mawazo ya msanii husika ambaye ni Sapolo Gwano?
Bo, kulingana na yeye anasema zinaendana, lakini mimi nikisema mimi kimie nasema haziendani. Unajua muziki kila siku inakuwa na source. Ukitafuta ufanye nyimbo hauwezi kia tu unalamuka usiku tu, nipigie hivi nipigie hivi. Ukisema nipigie shit, weka sheka, weka logo, weka maana unapiga mapiano. Ukisema weka ngoma konga sijui nini, labda unapiga ngoma ya asili aiza unapiga ina depend. So nikisema kufanana naweza kusema kufananaka. Labda ni hivyo tu, zilikuwa design moja. Unajua kama ile found nani I Found Love ilikuwa amapiano pia ya nani ya Dog Brother naye ilikuwa amapiano, unaona?
I Found Love
Na ile na kwenye tushaka source shie bot sasa source kwa juu ngoma yenyewe mimi nisikiaga yenye Sapolo anipatiaka ya inspiration ya ile ngoma yake ilikuwa tofauti sana na yenye BELAMI alinipatiaka, unaona? Tofauti sana na wasanii tofauti yani, na hiyo ya Found Love ilitoka mbele sana kabla ya nani ya BELAMI itoke.
na wasanii tofauti
Uko unaona? Ni hivyo tu, sijui kama alijisikia hivyo aiza ilikuwa iko mnote moya afu tena vikakutana, unaona vile vitu. Lakini ukisikiliza bien, ukisikiliza sasa vile mtu mwenye miko nalisikia muziki, ile nyimbo haziendani.
haziendani.
Yeah.
Labda kulingana na kitu ambacho kilijitokezaga hapo kama utofauti kati yao hao wawili, pengine inaweza ikawa ilipelekea labda kwa upande wa Wex kuwa mbali na Sapolo Gwano au ipo vipi?
Ndio, unajua mimi sipendagi mtu aniharibia kazi. Ukiniharibia kazi maana unaniharibia maisha. But mi kazi ndo maisha yangu. Muziki ni maisha yangu, na napokuwa kwenye kazi natakaga niwe sometimes niwe serious, unaona? Na kitu kinafanya kiende kwenye kinaenda kimaanishe na kiongee kinizalie matunda. So mtu akitaka kunivunjia kazi ula iko ndugu yangu. Yeah.
Ina maana mpaka sasa labda ni wewe ndo umemtenga au yeye amejitenga?
Ah, mimi nimwambiaka siwezi fanya kazi tena naye. Nilimwambiaka baada ya kukutana, sababu walipoanza kufanya vurugu nikamkuta nikamwambia brother, nikampigia simu. Brother, mbona hivi? Unasikia kwanza nipigia mara mingi ya kunipokea simu. Shana kama mbona sasa hivi njoo nini sasa, mbona hivi inaanza kwa mwe hivi? Dapre kutoka Tanzania tunaelewa ile sababu ni kubwa na labda inaweza kusaidia ukajogea kwa sehemu fulani. Na humu tena shepe kushepe kwanza fanya vitu vya hivi. Akasema wewe ulizuia msanii wako nyimbo yangu. Japokuwa ule dogo. Sisi sema ushafanya mazuri, haina maana uvirudilie, lakini ule pesi nimsaidia mingi sana. Yenye sisi nikasema labda oh sijui nini nini, unaona nimemsaidia mingi sana.
Ni kama anashindwa kutambua msaada wako au mchango wako kwenye sanaa yake.
Niseme ni hivyo. Na mimi nakuwa na problem moja maisha yangu, mtu akishindwa kunielewa. Yaani mtu kama ananikorofisha kidogo, ni kama kuna mtu nyuma yangu mweko na msukuma fulani hivi, kuna mbeba njia tofauti na gizi kuna watu. Mbona hivyo nishaka msamehe juu maisha ni kusameheana, lakini alinikoseaka na nikaona haina maana niendelee, na nikiendelea ndani ndakuwa niko nafanya unafiki.
Sawa, umekuja hapa nafikiri ndo mara kwanza kabisa unatua hapa Tanzania, lakini pia umekutana na maproducer ambao wanafanya kazi pia kwa hapa Wanafanya kazi ambayo inakubalika kwa asilimia fulani hivi. Kwa namna ambavyo labda umekaa nao, haijalishi inaweza ikawa ni muda mchache, kipi ambacho pengine unaweza ukawa umekiona kwao tofauti na maproducer wengine ambao pengine unaweza ukawa umeshakutana nao?
Niseme ni kila mtu anakuwa na utofauti wake, kila mtu anakuwa na difference yake mu kazi labda aiza mkuongea ama mkuishi. Lakini mimi nawaza mie difference ya kabambi ni Kiswahili tu. Kiswahili yangu, Kiswahili yabo, mimi niko nafanya hivyo wanafanyaka.
Lakini hujaona kama kidogo kunakuwa na vitu ambavyo pengine mimi mbona kama kule sisi hatufanyagi hivi au wanafanya hivi, au mbona kama sisi hatutumiagi hizi program lakini wao wanatumia hizi. Hivyo vitu ni kama hujaviona.
Bo, hiyo ni kawaida kwangu sababu kila producteur anakuwa na programu anatumiaka. Sasa vile mimi natumiaka Fruity Loops, mbo bana zaka banazoa tumia sema FL. So unaona hata ni producteur nimwambia unatumia Fruity Loops, akaniambia Fruity Loops ndio nini?
Kaona kama unaisema kwa kirefu.
Sasa akaniambia FL, FL sawa bana ile kuma unatumia FL, kuma unatumia Cubase, kuma unatumia Studio One, mwingine anatumia Logic. Sasa kusema mimi program zote nazijua. Sema kuna ile program nasema hii nikitumika hapa nasikia niko sawa. Haiwezi kanishtua tena kio.
Ina maana toka ulivyofika hapa hakuna chochote ambacho labda umefika ukaona kama mbona kama kinamisi kitu fulani hivi, angalau ningekuja nacho, lakini hapa kidogo ni kama hakipo kwenye hizi kompyuta zao.
Kompyuta kwenye kompyuta unajua ni mambo, lakini nadhani hamna sababu kwanza mimi nimekutana ndio tofauti. Bo, kuna zile program fulani ninazo, yeye hana nazo, na zile ambazo iko nazo na mimi sina. Ndio sababu brother, una hii nipatie nayo. Bo, ni kawaida kugawanya kama vile maproducer.
Ni ukaribu gani ambao labda unaweza ukawa umeutengeneza kati yako wewe na wao, labda kwenye angalau kutengeneza mazingira kiasi kwamba ukija kuondoka hapa pengine panaweza pakabaki contact nini?
Ukaribu ni hiyo kwanza, ni colleague, nakutana na colleague, ni colleague de service na hatuwezi kosa kamata contact juu kwanza shiba producteur atukwage na ubaya. Anaweza kafika Kongo, hata sifike Kongo, hata fike Goma. Akisema tu niko producteur, watamuuliza kazi yako ni gani, nitamwambia kama ni link kama ni nini. Sasa sawa, kiti tumike au tusitumike, lakini tuko sawa, tunaongea bien, tuna collaborate, tunacheka. Na mimi nawaza kama kutahitajika kazi nyingi ifo tuchangie mawazo, tutachangia tu.
Sawa, kwa kumalizia, naamini kuna baadhi ya nyimbo ambazo wamekuplayia za wasanii ambao wanatoka hapa ambazo wao wenyewe wamezifanya. Kuna wimbo wote labda ambao pengine unaweza ukawa kama umesikiliza ukasema kwamba huu hapa ni wenyewe, huyu amejitahidi.
Ndio.
Wa nani?
Sijui ni niko tunasikia manyimbo tofauti, majina sibajui sana, lakini pako nyimbo za bien.
Na hujakariri hata kamsemo kokote mfano mstari.
Mi siyafuatilia. Hapa nini sikia tu muziki nikasema oh, muziki iko bien, mixing iko sawa, msanii amejitahidi. Yeah, hivi.
Sawa, waambie basi watazamaji wetu kitu chochote.
Bo, ya kumwambia karibu tufanye kazi, mimi ndo Works, kunitafuta ku page tofauti, njoo mnasema kae tena nini platform. Works Beat ukiandika sehemu pote utanikuta pale vile. Namba yangu labda mzee anaweza kaitata hapa chini. Kama unataka tufanye kazi, nafanya kazi ya design yote, sio tu nyimbo za asili, nafanya kazi ya design yote. Na wasanii tu kazi ngufu, pia maproducer tuungane, itakuwa sawa.
Lakini pia kwa kushare ujumbe wote kwa wasanii wa Marekani, naamini wasanii wa Marekani kama wote watakutazama hapa, waambie kitu chochote wale ambao labda wanatamani kufanya kazi na Wex, kuna utaratibu gani?
Utaratibu tu, akichukua namba yangu hapa atapiga simu, tutaongea, kwa sababu kila mtu anakuwa na design. So unajua kama siwezi kusema bei ni fulani ama nini, kila mtu anakuwa na design yake, style fulani, ama kama hii style inaweza kuwa labda bei juu au za chini, na mangu itakuwa hapo, tuandikiane tufanye kazi.
Watajie basi namba za WhatsApp kwa kutaja pia inapendeza.
Kwa kutaja niseme plus 243 plus 243 99 47 555 99.
List 243
Na imani pale atanipata na tunaongea mengi.
Sawa sawa bana. Hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachenski Vuruge. Leo nilikuwa na Wex lakini pia nilikuwa na Jackson wa kizazi kipya na BELAMI Muka. Nafikiri umesikia kitu ambacho wamekizungumza kuhusiana na kazi zao, shughuli ambazo wanaziendesha za kimuziki na maisha binafsi kwa ujumla. Sisi tuna enjoy. Ga Power TV, behind the camera yupo Mopao. Bye bye.